Timu yetu hapa Apollo Chennai imekuwa ikijihusisha na upandikizaji wa moyo. Upandikizaji wa kwanza wa moyo katika Apollo Chennai ulifanyika mapema mwaka 1995. Kwa sasa timu inajumuisha sio tu madaktari wa upasuaji, bali pia madaktari wa moyo walio na ujuzi wa kushughulikia kushindwa kwa moyo, wataalamu wa mapafu wa upandikizaji, wataalamu wa huduma za wagonjwa mahututi, pamoja na wataalamu wa magonjwa ya tumbo na magonjwa ya kuambukiza. Hivyo basi, ni timu kubwa ya taaluma mbalimbali inayowahudumia wagonjwa mahututi sana. Moja ya mambo makuu yanayoridhisha kuhusu upandikizaji ni kujaribu kuwatambua wagonjwa hawa mahututi katika muda mwafaka wa upandikizaji. Hii inamaanisha kwamba hatufanyi upandikizaji mapema sana, lakini pia tunajaribu kuzuia wagonjwa wasifanyiwe upandikizaji kuchelewa sana ambapo matokeo huwa mabaya. Kwa sasa tuna matokeo bora kabisa katika ukanda mzima wa kusini mashariki mwa Asia kwa upandikizaji wa moyo na mapafu. Tuna wagonjwa ambao wameishi zaidi ya miaka 15, 16 baada ya kupandikizwa moyo na zaidi ya miaka 10, 11, 12 hata baada ya kupandikizwa mapafu. Hii imetokana sana na ukweli kwamba tumefuata mbinu bora zaidi na pia tumeepuka kuwafanyia upandikizaji wagonjwa ambao hawahitaji sana na ambao wanaweza kusaidiwa na dawa pekee au upasuaji usio wa upandikizaji kama vile upasuaji wa kupitisha mishipa ya damu ya moyo wenye hatari kubwa au upasuaji wa valvi wenye hatari kubwa na kadhalika. Hivyo basi, hii imekuwa alama kuu ya timu yetu na lazima niseme kwamba si kama mtu mmoja tu bali kama sehemu ya timu kubwa inayojumuisha madaktari wa upasuaji, madaktari wa magonjwa ya moyo kama vile wataalamu wa kushindwa kwa moyo, madaktari wa moyo, wataalamu wa mapafu wa upandikizaji, madaktari wa wagonjwa mahututi, pamoja na wataalamu wa magonjwa ya kuambukiza ambao wametusaidia hasa katika enzi hii ya maambukizi sugu kwa dawa, kuhakikisha tunaendelea kupiga hatua katika kuboresha matokeo ya wagonjwa.